Tutapimana, mtu ataendelea kuwa meneja wa mkoa kwa matokeo, sio kwa kufahamiana na mtu. Nataka tupunguze kero ya wananchi. Hatuna changamoto kubwa ya upungufu wa umeme hapa nchini kwa sasa. Tuna changamoto kubwa ya wateja kufikiwa na huduma. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mmempa kazi huyu mkandarasi wenu, moja ya maeneo ambayo mmekubaliana kuwe na training facility haijakuwepo. Mwaka mmoja na miezi miwili toka amekuwepo. Nitataka maelezo kwa nini haikuwepo mpaka sasa na wakati ni jambo la kimkataba. Tatu, lazima muangalie utaratibu wa wateja wetu wanavyopiga simu kulipa hela. Mimi siamini kwa nini tumchaji mteja ambaye yeye anatulipia, analipa ruku kwetu kila mwezi, tukio labda la siku moja limetokea na lenyewe lazima alipe hela. Lazima tutafute mazingira ya kutafuta toll free ya wateja kupiga simu wahudumiwe bila kulipa gharama yoyote. Kwa sababu hili ni jambo la maana sana. Ikitokea mteja ana shida nyumbani kwake, nimewaambia nyumba imewaka moto na kwenye simu hana hela, anafanyaje huyo? Si atasubiri kifo? Lazima tufikiri nje ya box, tuwahudumie watu. Watu wetu bado ni maskini, wanahitaji kuhudumiwa na serikali. Ameweka umeme ndio, hiyo hela anayolipa umeme ni kipato kwetu. Hicho kipato kwetu turudishe kwake, pamoja na kumpa umeme lakini na service. Kwa sababu hata yeye kupiga simu ni kwa sababu sisi kuna mahali fulani hatujatekeleza wajibu wetu. Umeme umekatika bila yeye kujua. Ni infrastructure zetu, ni lazima yeye asipate hiyo gharama ya kuingia. Sasa inawezekana hili jambo lisiwezekane sasa hivi kwa sababu ya kimikataba, lakini lipitieni haraka. Kiu yangu ni kuona kwamba tunakuwa na mfumo wa kupiga simu kwa wateja bila kuwaingiza kwenye gharama, kwa sababu kuwaingiza kwenye gharama ni jambo ambalo kwa maoni yangu halina maana yoyote, kwa sababu kuna polisi wenyewe wanapigiwa bure. Nimeuliza mapato ya polisi hayawezi kufanana ya kwenu. Kwa nini polisi anasikiliza bure? So tunataka ni sehemu ya usalama wao, na sisi tutengeneze mazingira ya